Okay.
Ndio.
Wewe ni mtunzi, wewe ni organisti na wewe ni mwalimu unafundisha.
Ndio.
Kati ya hivyo vyote ni kipi kilimtangulia mwenzake?
Siku zote kinatangulia muziki kwanza.
Maana umezungumzia kinanda tu, kinanda tu, kinanda tu, hujazungumzia kuhusu majiundo ya nota yalikuwaje.
Safari yangu ya kwanza kabla hata kupiga kinanda ilikuwa ni nota. Notation, kusoma nota. Nilipohamia kwenye kinanda ndio nikabezi sana kwenye kinanda. Kufundisha nafundisha tu, lakini muda mwingi nilikuwa nimebase kwenye kinanda. Ndio.
Kipi kilikuchukulia muda zaidi, muda mrefu kati ya kujifunza nota, kusoma nota na kujifunza kupiga kinanda?
Nota kwa kweli.
Na ulijikita kwa sababu sasa hivi tunaona kuna maorganisti wengi ambao ukiwekea kopi hapa haelewi ni nini.
Nota ni kitu kingine. Ndio.
Anasubiri kwa yaimbe ili ehe.
Iimbe asikia.
Wewe katika kipindi hiko ulikuwa unajua kuna huo mfumo mwingine wa ufundishaji wa kinanda?
Kwa upande wetu sisi tulikuwa tunaambiwa usipojua muziki huwezi kujua kinanda. Ni tofauti na siku hizi bwana, mtu anakuambia bana wewe kinanda kivyake na nota ni kivyake. Of course, lakini ukiangalia katika uhalisia muziki unatakiwa ujue music notation ili ufahamu muziki hata kama ni mwimbaji. Na hata ukiangalia kwenye syllabus za ABRSM na Trinity zote zinakuelekeza kujifunza kwanza nota, ndio uende kwenye uimbaji, nota ndio uende kwenye kupiga float, nota ndio uende sijui kwenye performance. Kila kitu lazima kianze na nota. Ukijua nota inakurahisishia maisha yako wewe mwenyewe.
Of course.
Ndio.
Waliokusaidia kujua nota ndio waliokusaidia kujua kutunga.
Ndio hawa hao.
Ndio hao hao.
Ndio.
Neno lako moja kwa hao watu ambao wamekusaidia wewe kufikia hapo.
Mimi nawashukuru sana Moffat Soros, Dionizi Mbilizi, Ruhende, Mwalimu Nyanza, Mwalimu Jose, Cheyo, kina Mora, kina Marini Mtongore, kina Njungani, wote wote na wengine ambao nimewasahau kidogo huko. Wote wamenisaidia sana na nashukuru sana kwa mchango wenu kwangu mimi. Mashamba niliye mimi sasa hivi bila ninyi kusingekuwa kuna Mashamba huyo. Kungekuwa labda kuna Mashamba mwingine huko.
Ambaye pengine alikuwa anaimba visingeli huko mtaani.
Angekuwa anaimba hata au ana rap. Ndio.
Hongera sana Mashamba. Hongera sana, unafanya utume mzuri sana, unafanya kazi nzuri ambayo tunaifurahia sana.
Amina sana. Ndio.
Nimefanya mahojiano na masoloisti wawili wanaofanya vizuri sana Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam na nje.
Naam.
Wamekiri wazi kwamba wewe ndio umekuwa msaada wao mkubwa kabisa katika kujua kile ambacho wanakifanya. Dada Jacqueline, Suzy, inawezekana kuna wapo wengine wengi ambao bado sijakutana nao, lakini umewasaidia sana.
Ndio. Ndio.